Madiwani, masheha na wananchi wametakiwa kuendeleza ushirikiano wa kuweka miji safi hasa katika kuweza kuangazia usalama wa afya ili kuweza kuwa na mkakati wa sehemu ya serikali ya awamu ya 8 ya kuweka miji safi. Mwandishi wetu Jaza Kombo anakuja na undani wa taarifa hii.
Akizungumza mara baada ya kikao kazi kilichowashirikisha madiwani na masheha wa wilaya Magharibi A, mkurugenzi wa baraza la manispaa Mbaraka Seif Hasuni amesema pamoja na baraza la manispaa kuwa na jukumu kubwa la kusimamia usafi, ni vyema wananchi kuchangia ada ya ubebaji wa taka ili lengo liweze kufikiwa.
Kusaidiana ya kwamba leo tunachukua taka hapa, leo tunachukua hapa, kwa sababu kama tulivyosema vitendea kazi bado havihimili hilo, lakini pia na wananchi hawachangii. Kwa hivyo kuwapa ile private sector wafanye kazi bila kupata chochote hakipo. Kwa hivyo tulichokiestablish hapa manake ni mikakati ya kutengeneza fedha ili kwa ajili kwamba wananchi walipie ile taka, aidha watakuwa wanachukua wale wanachukua taka wenyewe, ama sisi manispaa tutaingia mkataba na wale tuwape pesa zao wenyewe.
Diwani wadi ya Dole Juma William Sungwa amewataka wananchi kutambua suala la usafi linamgusa kila mmoja, hivyo ni vyema kufuata utaratibu wa ukusanyaji na ulipaji wa ada kwa watu wanaobeba taka.
Kwamba swala la usafi ni swala letu sote. Kwa mantiki hiyo, zana iliyokuwepo mwanzo kwamba swala la usafi ni swala la manispaa iondoke kichwani mwetu. Katika uelewa wetu wananchi, tujue swala la usafi ni letu sote, tukashiriki pamoja katika kutoa elimu hii kama nilivyosema waandishi wa habari, ili wananchi kwa pamoja wakaelewe kuwa usafi unaanza na wao. Utaanza na wao kwa kuzitunza taka ama mazingira, halafu manispaa watawezesha sasa kutoa taka zile kutoka kwenye collecting point zilizowekwa na manispaa kwa ajili ya kupelekwa sehemu husika kwa ajili ya kuhifadhiwa ama kuchakatwa.
Sheha wa Shehia Kibweni Subira amesema pamoja na uhamasishaji kwa jamii juu ya umuhimu wa kuweka mazingira safi, bado wapo baadhi ya wanajamii wamekuwa wakikaidi na kwenda kinyume na utaratibu uliowekwa.
Kila mwananchi aliyeko katika ndani ya ngazi ya shehia, hatuangalii cheo, hatuangalii madaraka yake, hatuangalii umaarufu wake. Tunataka sote tuwajibike, tufanye kazi ya usafi, na endapo atakuwa mmoja wetu katika sisi kapinga sheria, kuna adhabu za papo kwa papo, kuna adhabu za kuwafungulia tukawapeleka mahakama, na kuna adhabu ya kuwapiga penalty. Nasema kila mwananchi aje alipe pesa ambazo tunadai nyuma, na utakapofika wakati wa control number tutatumia sheria na sehemu ambazo tutachaguliwa kupelekwa taka. Wananchi wote naomba kwa ujumla wetu tuzipelekeni taka kwa pamoja kwa ajili ya kuweka usafi wa mazingira katika maeneo yetu yaliyotuzunguka. Usafi ni afya. Bila ya afya hatuwezi kufanya lolote la kimaendeleo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hata pengine popote pale ambapo unaishi. Naomba kusema.
Katika kikao kazi hicho kilichowashirikisha viongozi wa manispaa Magharibi A, madiwani na masheha, mada mbalimbali ziliwasilishwa ikiwemo usimamizi wa afya na mazingira na sheria za usafi juu ya mikakati na uwekaji mazingira safi na salama. Amur Khamis, ZCTV Habari.